Zakabadi Yana makosa dabi Sadababo Shakatala Wana wangu wewe Shedamaora. Oh, Yahweh, Yahweh, wewe ndiye Rakabadabo Yana masoda baduo Rakabasonada Shakatorada Jadababebe Rakapatudebe Zanamakorada Zanamakoradiadadodada Azanamaduodado Zanamakozadaba Yaga Kudadabasada. Milima yayeyuka kwa sauti yako tu. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima yayeyuka kwa sauti yako tu. Jemedari, hakuna kama wewe. Milima Rakabaduo Jemedari, jemedari, jemedari wa vita, jemedari, jemedari, kababagodo, gagagadosha, rakagagadosha, gagagadosha, rakagagadosha, jeme, jeme, rakagagadosha, gagagadosa, yana mama dosha, gagagade, ragagababa, sana sema kada araka jemedari, jemedari, jemedari. Ora na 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 la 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 ora tele. Haya sasa jiachie kwa jemedari alakoso Shaka pasurabaho Shona masola Ora kapala Sola kotalala Ora mama mama Ona mahola de shagaga Riaka pasula bakapagado Ria nijaze roho yako, nijaze nguvu zako, Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe.
Shimanamosa, Rimanamosa, Shimanamosa, Rimanamosa, Rekatana namosa, Rimakatana namosa, Shena namosa, Tayakata, Shimanakatana namosa, Ta, Remosata. Tunazileta roho zetu kwako Bwana. Usiku wa leo likatokee badiliko la kweli katika jina la Yesu. Bwana, tunatamani tukutane na wewe.
Umeiweka kwenye maisha ya watu hawa. Watu hawa rohoni wametambulika, kwenye ulimwengu wa roho wameshatambulika ya kwamba ni watu wako wewe, they belong to you, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mpigie Yesu makofi pale ulipo.
Sasa wewe ambaye umefanya maamuzi leo ni kama vile mtoto aliyezaliwa. Unahitaji kuatamiwa. Kwa hiyo niombe kule chuoni, tafuta fellowship za watu waliookoka, ingia, weka shauku. Na sisi hapa kanisani tuna program ya kutoa usafiri bure kwenye vyuo. Kwa hiyo naamini umefanya registration. Kwa hiyo kila Jumapili tuna uwezo wa kuleta usafiri hapo chuoni kwako. Basi dhamiria hiyo neema ya wokovu itunze kwa kuja na kupata mafundisho yatakayokusaidia ili uweze kukua katika Mungu na uweze kufikia lile kusudi la kimungu. Ni kitu cha thamani sana umekipata, naomba ukitunze kwa kuwa na maanisho la kweli na kutaka kukua kutoka katika hizo hali. Kwa hiyo tunayo campus ministry, wako hapa, utaratibu majina yako na tutakuwa na uwezo wa kukuletea magari kila Jumapili ya kufuata, unakuja hapa na kukurudisha bure kabisa, ili tu kile ambacho umekipata usikipoteze. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nina kupongeza sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Pastor Gregory. Mungu akubariki sana. Sasa nitamani tumalizie kabisa ili tukifika kwenye kumwabudu Bwana. Namshukuru Mungu, mtumishi wa Bwana Roland yuko hapa, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tumejisikia vizuri, tumemwona. Na namshukuru mtumishi wa Mungu Nixon yuko hapa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Tutakuwa na moment nzuri na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa mniruhusu kwa dakika chache, Pastor Rubango ana maneno machache ambayo atatusaidia jioni ya leo. Hebu kama mko tayari kumpokea, tumshangilie Bwana kwa makofi mengi, ili akimaliza sasa tumalizie hizi session katika uwepo wa Bwana. Lakini Campus Ministry walikuwa wana jambo lao kwa haraka, wanatamani kumappreciate Pastor Gregory, wana kitu kidogo. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi wakati wanafanya hilo. Ehe. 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 Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili ya appreciation kwamba Pastor Gregory ametoka Morogoro, amesafiri mpaka amekuja hapa, basi wameona wamtambue. Hata ukienda kumuonyesha mama kule ataona kwamba kweli wamejali. Ehe, kabisa. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Basi tumpokee Pastor Philip Rubango, Mkongo aliyeokoka. Mimi bado sijasikia makofi jamani.